Tumsifu Yesu Kristo. Msalaba wa Kristo. Kwa majina naitwa Sister Eufrasia Mungira, ni mama mkuu wa Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu la Dodoma. Ninapenda kutumia nafasi hii siku ya leo kuweza kuzungumza kuhusiana na kazi tuzifanyazo sisi Masista Mtakatifu Gemma Galgani sehemu mbalimbali tunazofanya kazi, lakini niende moja kwa moja kwenye kazi ya elimu tunayoifanya au tunaitoa kwenye shule zetu mbalimbali, particularly shule ya sekondari, shule yetu mpya kabisa, shule yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia kama zawadi ili sisi Masista Mtakatifu Gemma Galgani tuweze kuiendeleza. Shule hiyo kwa jina inaitwa Sekondari ya Mwalimu Nyerere. Watu wengi watajiuliza kwa nini wasiseme sekondari ya Mtakatifu Gemma Galgani? Sisi tumependa kuita sekondari ya Mwalimu Nyerere. Ipo Kongwa, wilaya ya Mpwapwa. Sekondari hii ya Mwalimu Nyerere imeanza rasmi mwaka huu 2025 mwezi wa 7. Na sekondari hii kwa kweli tumeipa jina la kwa heshima kabisa, jina la Mwalimu Nyerere. Kwa nini? Kwa sababu Mwalimu Nyerere ukiangalia sera zake alisisitiza sana elimu. Elimu imkomboe mwanadamu. Mwanadamu atokane na umaskini. Mwanadamu atokane na ujinga. Mwanadamu ashindane na maradhi. Lakini hayo yote atayashinda endapo atakuwa na elimu, kwa sababu elimu itamsaidia kujua magonjwa, kwa nini mtu apate magonjwa, kwa nini mtu ashindwe kuishi maisha mazuri, kwa nini mtu asiwe mzalendo. Sasa kutokana na hiyo sera za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, kweli na sisi tukasema baba huyu mawazo aliyokuwa nayo ya kumkomboa mwanadamu kiakili, sisi wa Masista Mtakatifu Gemma Galgani tunataka kumkomboa mwanadamu kiakili, kifikra, kimawazo, lakini kiroho pia. Kwa hiyo tunatoa elimu katika shule ya sekondari ya Mwalimu Nyerere kwa lengo la kumkomboa mwanadamu mwili na roho. Tunamsaidia kijana wetu aweze kukombolewa fikra zake, mawazo yake ya kiroho, mawazo yake ya kimwili, akombolewe, awe mtu anayeweza kusimama kwa mzalendo, aipende nchi yake, ajipende na yeye mwenyewe, apende maisha yake, hatimaye taifa letu la Tanzania liweze kusimama imara kutokana na nguvu watakazokuwa nazo vijana wetu. Shule ya Mwalimu Nyerere ya sekondari iliyoko Kongwa ina upekee wake. Upekee wa shule yetu ya Mwalimu Nyerere, kwanza kabisa ni shule ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Shule chache sana zinaweza kuunganisha watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wameanza kusahauliwa kidogo, lakini sisi tunataka sasa tuinue jamii ijue kwamba mtoto wa kike na mtoto wa kiume wote wanapaswa kupata elimu sawa. Wote wanapaswa kusisitizwa kuwa wazalendo, na wote wanapaswa kusisitizwa kuweza kutumia elimu walionayo ili kuweza kujikomboa katika mawazo yao na hatimaye kufikia malengo yao. Yeah. Kama moto yao inavyosema, education to actualize your potential. Na sisi ndio tunasimama hapo. Wapatiwe elimu itakayowasaidia kutimiza mawazo yao, kutimiza uwezo wao, kutimiza ndoto zao. Lakini tusitimize ndoto za mtoto wa kike peke yake, na mtoto wa kiume tumemwacha wapi? Kwa sisi Masista Mtakatifu Gemma tumejipanga kwa kuanzisha sekondari ya Mwalimu Nyerere tuweze kumwendeleza mtoto wa kike na mtoto wa kiume, tuweke balance ili hao watoto wote baadaye walisimamie taifa letu bila kusema mtoto wa kike ameachwa, mtoto wa kiume ameachwa. Sisi tunaenda na wote. Wapendwa wazazi mnaonisikiliza, sisi Masista Mtakatifu Gemma tumejipanga kuweza kuwasaidia watoto wenu. Uwezo huo tunao, nguvu tunazo. Kazi kubwa tulionayo ni kushikana kwa pamoja tuweze kuendeleza elimu Hii ya sekondari ya Mwalimu Nyerere. Kama shirika tumeona ni vema tukaweza kuweka shule hii ya Mwalimu Nyerere pale Kongwa ili wote kutoka Tanzania nzima hata nje ya Tanzania watakaoona umuhimu wa kumleta mtoto wake aweze kupatiwa elimu bora, sio bora elimu, elimu bora ya kuweza kumtoa katika umaskini, katika ujinga, katika maradhi. Tumeona kwamba tuanzishe shule ya sekondari ya Mwalimu Nyerere pale Kongwa. Ni sehemu nzuri, mazingira mazuri yanavutia, walimu mahiri walioandaliwa wakaandalika, vitendea kazi vyote vipo na mikondo yote ipo. Mwanao hatakosa kile ambacho anatamani kukipata. Kama ni masuala ya bustani zipo, mtoto atafundishwa namna gani ya kutunza mazingira, namna gani ya kulima mboga. Tunaangalia pia tunaendana na wakati. Bila kompyuta sasa hivi mwanafunzi au maisha yanakuwa magumu. Tunachokitafuta sisi ni mwanafunzi aweze kupata urahisi wa kuweza kusoma, aweze kufurahia masomo yake. Ndio maana atajifunza kompyuta, hatutaacha kumfundisha kompyuta, atajifunza lugha zinazotakiwa, sio Kiingereza peke yake. Kuna baadhi ya masomo ambayo, kuna somo la lugha ambalo atajifunza mwanafunzi ili aweze kufanya vizuri zaidi. Sasa Mtakatifu Gemma tumejipanga vizuri sana, vizuri mno, na hilo ndilo linalotupa ujasiri wa sisi kusema kwamba tuko tayari kumsaidia mtoto wa kike na mtoto wa kiume, tuweke balance. Mtoto wako atafika shuleni, kuna mabweni, usihofu kwamba sasa nampeleka Kongwa, ni mbali, atatokaje? Kuna mabweni ambayo watoto watakuwa pale, watahudumiwa, na uwezo wa kutunza watoto hosteli tunao mkubwa sana kama Masista Mtakatifu Gemma Galgani. Namshukuru Mungu kwa ajili ya masista wangu wa Mtakatifu Gemma Galgani ambao wanaweza kunipa ushirikiano mkubwa sana kama shirika, na hatimaye tukaona umuhimu wa kuwa na vitengo kama elimu, vitengo kama vitengo vingine sehemu mbalimbali, ili tuweze kufanya kazi ya kumkomboa mwanadamu mwili, roho na akili. Karibuni kwa pamoja tuweze kusimamia kauli mbiu ya Baba wa Taifa, ili mtu aondokane na maradhi, aondokane na ujinga, aondokane na umaskini. Tusimame imara katika elimu. Na mimi kama Sister Euphrasia Mwingira nasema mlete mwanao tuweze kumsaidia katika kumpa elimu bora, maadili mazuri, na pia aweze kumfahamu Mwenyezi Mungu muumba wake. Tumsifu Yesu Kristo.